Na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa sabato yako takatifu. Baada ya kuweza kutupa siku 6 za kuweza kufanya kazi, imefika tena sabato yako ambapo tunakuomba kwamba ukaweze kuwa nasi, ukatulinde, ukatubariki tunapokusanyika kwa ajili ya neno lako. Tujalie, fungua mioyo ya watu, fungua macho yao wakaweze kuona ukweli. Maana umesema kwamba tena habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote, ndipo ule mwisho ufike. Na kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. So karibuni tena ndugu zangu pote mlipo. Nazidi kuhimiza kwamba tuko katika nyakati za mwisho, na hata tunapoona vijana ama jinsi wanavyoandamana, Biblia ilisema kwamba dunia kuvunjika imevunjika na dunia kupasuka imepasuka, haitaweza kuinuka. Kile ambacho kinahitajika ni watu waweze kurudi katika Mwenyezi Mungu. Anasema katika kitabu cha Zaburi, mbona mataifa wanafanya ghasia? So wanapoandamana, wanapofanya hizi vyote, hakika mwisho wao tunaona kwamba vifo ndio na tunazika watu. Kile ambacho nawasihi vijana wenzangu ni either mkarudi katika Yesu Kristo mkiweze kumtumikia, tukiweze kupeleka ujumbe watu wakiweze kuokolewa, Kristo akiweze kurudi. Lakini tunapoandamana, dunia haiwezi, hata awe ni nani atakayechaguliwa, dunia haiwezi kabadilika, maanake ilitabiriwa.